Clatous, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri kabisa.
Vizuri.
Kwa niaba ya wachezaji tueleze mechi kiujumla ilikuwaje ikimalizika kwa sare ya bao 1-1.
Nadhani kwa yote kwanza nimshukuru Mungu. Mechi ilikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza hatujaanza vizuri sana na tukaruhusu goli. Baada ya hapo tena tukapata red card, kwa hiyo tukacheza pungufu. Lakini kipindi cha pili tumerudi kwa nguvu sana na tumefuata maelekezo zaidi yenye kocha ametupa na tumepambana. Kwa ujumla ninaweza kusema mechi ilikuwa ngumu kwa sababu tumecheza away alafu tumecheza pungufu.
Tumewezaje kucheza vizuri kipindi cha pili au tulikuwa bora kwenye eneo gani tukasawazisha pamoja na kucheza vizuri tofauti na kipindi cha kwanza ambacho tulikuwa tumetimia wachezaji?
Yeah. Na hisi tumecheza vizuri especially kutoka nyuma kwa upande wa kushambulia. Tulikuwa na plan kwamba tukipata mpira tujaribu tuwape the three strikers walikuwa mbele, na ndio maelekezo ya kocha, na kama ulivyoona tukampa Sele, Sele akaweka cross tukapata goli. Alafu kingine tumepambana zaidi na hisi, unajua kama mko pungufu, kila mchezaji akiongezeka nguvu anawa kama anapambana mara mbili zaidi. Kwa hiyo na goalkeeper na yeye ametusaidia sana, na nahisi ni point nzuri kwetu. Jambo hatuwezi qualify tena, lakini tumeonyesha ukubwa wa timu na kupambana zaidi kwa wachezaji.
Huu bora tulioonyesha hii leo tutegemee pia kuna mechi zinazofuata ikiwemo mechi ya ligi pamoja na mechi moja ya CAF.
Nadhani muhimu na ubora wa timu upo, na tukiendelea kupambana na kuunganika kama wachezaji, kwa sababu tuna wachezaji wapya na tuna mwalimu mpya tena. Kwa hiyo tukiongezeka tena na kuendelea kumsikiliza kocha na kufuata maelekezo, tunaweza kuwa bora zaidi.
Kwa niaba ya mashabiki wa Simba waliotufuatilia,
Mimi mara nyingi kwa mashabiki naomba sana waendelee kutuombea sana na kutusapoti kweli. Kwenye msimu huu kwenye mashindano ya CAF hajafanya vizuri, lakini wao wanajua kwamba Simba ni timu kubwa na Mungu akipenda tunaweza kupambana na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaomba tu watuunge mkono na waendelee kutusupport hivi hivi, na sisi tunajua majukumu yetu, alafu tunajua mahitaji yao. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja kuombea timu na kupambania timu na kupambania nembo ya timu zaidi.